Mwezi wa tatu mwaka 2020 ndio ulikuwa chanzo cha uchumi wa taifa kuyumba kutokana na maradhi ya maambukizi ya korona. Hali hii ilidorora zaidi kutokana na kuwekwa kwa vikwazo kwa wananchi kama mojawapo ya mikakati ya kuzuia kusambaa zaidi kwa janga hilo. Aidha, vikwazo hivyo vilitolewa na Wizara ya Afya mapema mwaka huu na kuwafanya Wakenya kurejelea hali yao ya kawaida baada ya maambukizi ya korona kushuka. Maambukizi ya korona hata hivyo yamekuwa yakiendelea kuzalisha virusi aina tofauti. Kufikia Juni mwaka huu, maambukizi ya korona yamerejea kwa wimbi la sita, huku visa zaidi ya 350 vikiripotiwa kila siku, maambukizi hayo yakifikia asilimia 8. Waliochanjwa kufikia sasa ni watu milioni 18.8, kati yao watu milioni 16.7 wakiwa na umri wa miaka 18 kuendelea. Maafisa wa Wizara ya Afya hata hivyo wamewashauri Wakenya kuvalia barakoa ili kukabiliana na maambukizi zaidi haswa katika msimu huu wa baridi. Paul Munio Pev, Machimbuko.